Popote pale ulipo mwanamichezo, karibu tukujuze ya kimichezo yaliyojiri. Mnamo tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2022, CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez aliandika barua ya kujiuzulu. Ameandika barua akiwa na sababu kuu mbili. Amesema amefanya uamuzi huo ili kutoa nafasi ya bodi mpya ya wakurugenzi itakayochaguliwa tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2023 kupata fursa ya kuchagua mtendaji mkuu. Amefanya uamuzi huo wa kujiuzuru ili kujipa nafasi ya kufanya kazi sehemu nyingine. Je, wadau wa soka walikuwa na lipi la kuzungumza juu ya mwanamama huyu kujiuzulu? Twende tukawasikilize.
Kitendo cha Barbara Gonzalez kujiuzuru, nyinyi kama mashabiki pamoja na wanachama klabu ya Simba mnalipokeaje?
Simba ni klabu kubwa na Simba inahitaji watendaji wengi wapo wenye uwezo wa kufanya ile kazi, na Barbara naye ni binadamu, kwa sababu unapotoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine kufuatana na kazi zako unazozifanya, inawezekana labda amebanwa Simba, kazi zake anataka kuzifanya, yuko huru, na Simba haiwezi kumng'ang'ania Barbara kwamba akae pale. Kwa hiyo ina uwezo wa kutafuta CEO mwingine. Alikuwepo Magoli, alikuwa ni CEO Simba, akajiuzuru, akaja Senso. Umeshanaelewa? Kwa hiyo kwa kiongozi wa Simba kujiuzuru katika klabu ya Simba, sisi tunaona ni kitu cha kawaida, kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu afanye kazi maadamu yeye kabano. Barbara amefanya mambo mazuri Simba. Tunataka akija CEO mwingine sasa aendeleze pale Barbara alipokuwepo na Simba ifanye vizuri tena, tunachohitaji sisi. Lakini si kwamba kwa Barbara kujiuzuru ni kitu cha kawaida katika klabu, katika sehemu kote lazima ujiuzuru. Ukishajiuzuru anatafuta mwingine anafanya kazi. Ndio ilivyokuwa.
Hiyo mmekubali Barbara Gonzalez kuachia ngazi aondoke.
Yaani ukubali usikubali, kwa sababu yeye mwenyewe amesema kwamba mimi ninajiuzuru. Sawa sawa. Maana yake anapojiuzuru hata ukimlazimisha atafanya kazi kwa uhuru. Kwa hiyo unampa ruhusa, unatafuta wengine. Wapo wengi tu wafanya kazi.
Lakini watu wanasema kama ameharibu kila mfumo mzima uliokuwa ndani ya klabu ya soka ya Simba.
Hakuna mfumo ulioharibika. Ametengeneza mfumo.
Mfumo imeharibika, watu wanakuambia.
Mfumo ulioharibika ya watu kupiga hela, hiyo imeharibika. Lakini mfumo wa utendaji wa Kisimba iko vizuri. Kwa sababu Simba ukiangalia ni klabu kubwa Afrika. Maana kama ingekuwa mfumo umeharibika isingekuwa klabu kubwa Afrika. Simba inaonekana ni klabu yenye pesa Afrika. Simba inaonekana ni klabu yenye maendeleo Afrika.
Nyingine sasa sababu ni Try Again na Barbara Gonzalez walikuwa wanaonekana kama hawaongei hivi. Yaani watu wapo katika taasisi moja lakini hazihivi.
Try Again ana nafasi kubwa sana Simba.
Sasa Barbara anampandishia kifua bosi.
Aha, haitawezekana na itatokea. Kwa sababu Try Again ni mwenyekiti wa bodi. Sawa sawa? Na bodi ndio inayojadili CEO. Umeshaelewa? Haiwezekani kiongozi uliyemwajiri akutunguzie kifua. Umeshaelewa?
Kwa hiyo dharau, Barbara anaonyesha dharau.
Mtu yoyote ukifanya kazi sehemu ukamdharau bosi, manake wewe mdogo utajiuzuru.
Hicho kilichotokea sasa.
Kama alifanya kazi hiyo ni sawa, lakini kama alikuwa yeye mwenyewe majukumu yako, kumbuka Barbara ana kazi nyingine kafu. Inawezekana labda akapata anatakiwa ofisini. Sawa sawa. Nia ya kwake kuondoka Simba, tutamtakia kila la heri akafanya kazi majukumu makubwa kule. Ya kiafrika.
Mashabiki wa Yanga bwana, mnaoji yani unamdharauje bosi?
Yaani pale kuna tatizo, na ndio maana ukisikia mtu amejiuzulu kushakuwa kuna tatizo. Sasa huyo anajaribu kuweka kwenye mapanzia sijui na nini, lakini ukweli ndio hivyo, ameenda lakini mwisho wa siku amekubali mwenyewe. Unaelewa? Alikuwa hajui kwamba nini ambacho nachomuuliza, na alikuwa anajibu bila kujua kwamba nini ambacho kwamba alikuwa anamuuliza, lakini mwisho wa siku amekubali kwamba pana tatizo, kwamba bosi na mtendaji walikuwa hawaivi. Kwa hivyo hii ndio nikasemaje, pale Simba mfumo ambao kwamba wanaishi nao pale sasa hivi sio mfumo wa kimpira wa dunia sasa hivi, ni mfumo wa kizamani ule ule. Ushanielewa? Walikuwa wanajaribu ila wameshindwa kutokana na nini? Namna watu wao jinsi walivyo. Na ndio maana Yanga walivyoangalia kwamba haya mambo ni mambo ya kisomi, yani mambo ya kitaalamu zaidi. Kwanza lazima wapate wataalamu zaidi.
Sasa hapa Tanzania mtaalamu yuko wapi wa kutuletea sisi mfumo kama wa kimpira? Na ndio maana alipochunguza hamna, wakaenda La Liga watu kwenda kuchukua mfumo. Na sio kwamba ameenda bure, ametumia pesa. Hawa wamenunua wapi huo mfumo? Hela wamepata wapi? Wapi walikoenda kununua mfumo kwa ajili kurekebisha mambo yao? Hawawezi na hela hawana. Na ndio maana utasikia leo bosi karudi, leo alirudi alienda wapi? Yaani bosi leo karudi, leo kapotea.
Alikuwa Katari.
Nawasikitikia sana, wana maisha magumu.
Mwenye bwana mtangazaji, huyu akisema mfumo umechukua La Liga. La Liga umechukua mfumo wa La Liga ukaja pale. Sawa sawa. Kwa nini wakuchukua kiongozi kutoka La Liga aje awafundishe?
Swali. Kwa nini hamkuchukua kiongozi ama mtu?
Sisi hatukuwa na nia ya kiongozi, tulikuwa na nia ya mfumo. Elewa uongozi na sisi hatukwenda kule kumtafuta kiongozi, tulienda kutafuta mfumo.
Nauliza swali jingine. Ni nani aliwafundisha mfumo wa Yanga?
La Liga.
Nani alikuwa anasimamia?
Si watu wa Yanga?
Nani?
Senzo.
Mchezo ilitokea kilabu gani?
Alitokea klabu gani? Watu wamemchukua wapi? Si kwamba ametokea klabu gani, watu wamemchukua wapi?
Ndio maana nimekwambia hapo.
Yaani sisi tutawanyofoa sana.
Ndio maana mimi nimekwambia. Kwa La Liga ilikuwa ni swala la kuwazuga watu. Yanga hana pesa ya kwenda kulipa La Liga. Kwamba kuwalipa, wewe ukachukua pesa yako ukampa tajiri. Kwa mfano mimi tuchukue Simba ukampa Bakhresa hela. Ilikuwa ni swala la kuwazuga wanachama wa Yanga.
Sasa bwana, tunasikia bwana kumekucha huko. Wekundu wa Msimbazi kimenuka, kimeumana kweli kweli. Barbara Gonzalez ameachia ngazi. Nyinyi kama mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga mnalionaje hili kwa mwenendo wa klabu ya soka ya Simba?
Yule ni alikuwa CEO. Sana CEO anasimamia pande mbili, upande wa mwekezaji na wanachama. Sasa mzigo haujawekwa. Yeah, kila kiangalia mahesabu aoni anasimamia nini?
Lakini si zipo B.
Ziko wapi? Kwenye bango. Kwenye bango. Kila apige hesabu aoni.
Kuna B 26 zile za Mbeti.
Kwenye Mbeti, kwenye jezi.
Na bado kuna zile B 20.
20 kwenye bango, yani 20 kwenye bango. Sawa. B 26 za Mbeti tumeonyeshwa jezi. Jezi B 29. Mkataba unasainiwa kwenye jezi. Maajabu. Ndio maana ameangalia drama hizi. Sawa, watu wanavyoigiza. Akaona sasa mimi kama mtendaji mkuu CEO, sasa ambao yule kasoma, sawa. Hawezi kuwa yani hela naiona kwenye jezi, yani kwamba B 26, si B 20 kwenye bango tu hapa na Mbagala. Sawa, hela yenyewe haioni, kila akitaka kupiga mahesabu nataka kusajili haoni, akipiga bajeti hewa, ameona isiwe tabu. Sawa. Siwezi kukaa najiumiza. Sawa. Yani hela sioni, mahesabu hewa. Akaona bora wachie timu lao liende. Ya.
Lakini Simba timu kubwa.
Timu kubwa wapi sasa? Wapi?
Hapa nchini Tanzania pamoja na Afrika anatikisa.
Yaani Tanzania timu kubwa ni moja, Yanga Afrika. Ya.
Kwa nini unasema hivyo?
Ndio mabingwa wa kihistoria, ndio wanaoongoza ligi. Yaani timu ndogo zinagombea nafasi, timu kubwa inapambana kuchukua kombe.
Unataka kuniambia Simba naye mdogo?
Simba zinagombea nafasi ya pili. Ya.
Ligi imeisha?
Ligi imeisha tu. Imeisha isha.
Mzunguko wa kwanza tunarudi mzunguko wa pili.
Aza wa kwanza unasema umetu bado mzunguko wa pili. Sawa, msimu uliopita mpaka mzunguko wa kwanza unaisha tulimwacha pointi 2. Simba. Tunaenda Mapinduzi. Sawa, tunarudi zikawa 10. Tumetoka Mapinduzi anaenda Mbeya anapigwa. Manungu anapigwa, anatoa sare Kaitaba. Ya, zikawa 10.
Lakini yeye hamjaenda Mbeya bado.
Mbeya tushaenda. Bado 2 tu. Sasa yeye sasa naenda kanda ya Ziwa. Kiuhalisia Simba yani hachambuliki kwa hapa Tanzania. Yani sasa timu inagombea nafasi ya pili.
Sasa
Unaongea naye nini hawa?
Mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wao wanakwambia hii ndo Simba yetu sisi. Kati ya kwenu nyinyi mabingwa na wao wanaoshika nafasi ya pili, nani yupo klabu bingwa?
Klabu bingwa wao ndo wapo.
Kwa nini yupo kule?
Amekuwa ujue sinapangwa draw. Imepangwa draw, amekutana na vibonde wenzake. Sawa. Ameenda makundi na vibonde wenzake.
Amekutana Lakini Young Africans
Yanga kidogo tulipewa kibonde mara ya kwanza. Sawa. Kidogo tukajipigia 9. Sawa. Tukaenda na Giant kidogo ambaye heavyweight mwenzetu, tukashindana akatoa kwa goli 2-1. Sawa, yani kuna yule Zara ni tulimzidi mbali sana, tukamtia 9. Sawa.
Huyu mwingine ambayo kidogo yani ilikuwa 50-50 kama jana Uingereza na Ufaransa. Ya.
Ndio maana soka la Tanzania halikui. Mambo ya siasa yanakuwemo, mambo ya viongozi yanakuwemo, timu zinacheza, mtu anatoa bilioni 20, sawa. Unasikia? Sasa mambo kama hayo unakuta hayafai. Hayafai. Yanga anacheza na timu wanatoa bilioni 20. Simba anacheza na timu wanatoa milioni 20. Kwamba hakikisha ile timu inatoa draw. Sasa huone haya mambo yanaharibu soka. Yanaharibu soka.
Yaani ni kama hamasa labda kutoka kwa timu pinzani.
Nafuu iwe hamasa, lakini marefa sasa wenyewe waende kiukweli na washika vibendera wanaharibu soka. Yaani mpaka soka la sasa linakosa mashabiki, yani unakuta mioyo ya watu inasononeka, anaenda ili aone boli, mtu anapewa kadi nyekundu bila sababu, anapewa njano njano za njama njama, hizo zinaharibu.
Yaani sasa kwa matokeo haya ambavyo ligi imesimama kwa engo ya kwanza, engo ya pili tutakaporejea, unampa credit nani kuchukua ubingwa msimu huu?
Kwa sasa hivi wanasajili, kuna dirisha dogo, haya kuna timu kama Azam iko vizuri, sawa. Hapo Azam nayo wanasema imeanza kubeba bebwa mechi kadhaa kadhaa. Haya kuna Yanga, kuna Simba, hizo zote inawezekana. Labda Simba inaweza ikachukua hata nafasi ya tatu au ya pili, maana ni ya tatu. Hata mwanzo nilikuwa ninasema kama huyo Mangungu mwenyewe ndio yuko pale, rafiki yangu, yani yeye huyo Mangungu toka ameingia pale, hata kwenye dabi lolote hajawahi kuifunga Yanga hata siku hii. Yani Mangungu ashirikiane na wazee labda wakina Hassan Dalali, wakina Simba wa Yuda Mwina Kaduguda. Lakini huyu Mangungu toka ameingia timu ya Simba washabiki wote hawana furaha, hata uwanjani hawana washabiki. Cheki wananchi walivyo na washabiki. Yanga yani wako vizuri. Yanga wana mashabiki. Simba sasa hivi mashabiki wao wameshasononeka sononeka.
Sasa wao wanasema hamtoleta timu. Hamtoleta timu mwezi wa pili.
Kwamba
hamtoleta timu kwa usajili wanaenda kuufanya Simba.
Simba Yanga lini akaacha kuleta timu? Yanga
sema mtakimbia.
Analeta timu kama kawaida. Sasa Anayeshinda kashinda mara ngapi mfululizo?
mtakimbia.
Kashinda mara ngapi mfululizo? Alifunga kwenye mtani jembe nani ngao ya jamii mara mbili, kwenye FA mara moja, sawa? Si mara tatu hiyo. Na Mangungu sanaona. Mangungu sanaona. Yeye kakauka tu na simu tu. Kakauka tu. Na wale wanayemfuata mgongoni wanampigia makofi, wanaona ni sawa tu. Mashabiki wanataka timu ipate matokeo. Sawa, sio kuwa inafungwa. Yani Simba wakienda wakicheza Simba na Yanga, yani Simba ukiona wanatoka wanashangilia, wanatoka wanashangilia draw. Leo tumetoa draw, lakini sio kuifunga Yanga. Ndio ushindi uliobaki toka Mangungu ashike madaraka.
Mara 10 ajiachie. Mara 10 tunaye Mangungu tu apige.
Aden Rage alikuwa ni rais wa Simba, akaongoza miaka 4. Alivyoona hali ni mbaya, awamu nyingine ya miaka 4 hakuona sababu ya kugombea, alisema ngoja mimi nipumzike. Hii timu sio. Na yeye angefanya hivyo hivyo, akapisha wengine ili aiachie timu wengine labda wanaweza wakapata mbinu mbinu. Ameongoza kwa huo muda uliopita, watu wameona mambo yake, ameongoza vizuri, hakuna marumbano yoyote kama yapo ni ya viongozi. Lakini sasa kwenye upande wa dabi sina mshinda. Hilo ndo kasoro lake.
Washauri sasa mashabiki wenzio.
Kwamba
washauri sasa, kwa mfano yani tunaporejea katika mechi, katika engo ya pili ya mzunguko wa NBC, unawashauri nini wa mashabiki pamoja na uongozi?
Mimi nacho washauri sasa, kama Simba sasa hivi waende wakanunue wachezaji wenye tija, sio wachezaji ambao mikataba imeisha wanaachwa na timu zao ndio wanasema wanawachukua. Angalia Banzo walisema tunachukua, tunachukua, mpaka leo yuko wapi? Haya, wakasema na huyu nani Hadi Bayo, mpaka leo yuko wapi? Kila mchezaji mzuri haji. Yule mchezaji anayeachwa na timu yao kama waliotoka Al Ahly ya Sudani ndio walienda kuwachukua ambao wameachwa na Kiberenge. Ndio taarifa zinavyosema. Sasa inatakiwa waende wanunue wachezaji kweli kweli wenye tija. Sio kuchukua wachezaji ambao mikataba inaisha, anaonekana ametoka nchi fulani. Sisi kwa sababu tunakuwa hatujui na mashabiki, tunaona ni mzuri, kumbe sio.
Wanawaumiza mashabiki. Mashabiki mnaumia.
Wewe angalia timu ya jana, ingekuwa ni timu yenye tija, mabeki wa Simba ulikuwa unaonaje? Wanayumba yumba tu. Wanayumba yumba tu. Wewe ulikuwa unaonaje? Simba ina kikosi. Akiumia mchezaji mmoja kwa Simba ni mzigo. Umesikia? Simba akiumia Chama ni mzigo, nafasi yake haizibiki. Simba ukikuta ameumia labda Inonga, unakuta tayari ni mzigo. Akiumia huyu nani Mzamiru, unakuta tayari ni mzigo. Yani ni kesi mbadala wake ni hamna kama yule. Ndio kasoro ya Simba. Kikosi kimoja wanacho. Reserve wanaweza kuwa nao wawili. Sawa. Kwa hiyo haina kikosi kipana kama Yanga. Angalia walisimamisha mechi ya Singida na nani wakamsimamisha Chama, wakamsimamisha na nani? Na huyu mchezaji wa nani?
Huyu Aziz Ki, sawa. Lakini kwa Simba ilikuwa ni athari. Kuna Saido, kuna yeye, sawa. Lakini kwenye Simba hapakuwa na mbadala wa nani? Wa yule. Ulionaje Simba silitoa draw? Kwa hiyo Simba pale walifeli, haina watu wawili wawili.
Okay, wanakuita mzee nani mzee? Wanakuita mzee nani?
Mimi naitwa mshambuliaji. Mshambuliaji jina lingine Richard.